Ya kuweza kuwakumbuka wachoma jua isipokuwa hilo jambo. Swala jingine ni swala la mwisho, swala la elimu. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, hivi na Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna misitu kuanzia kule kwako mwenyekiti, iko misitu Mafinga, Sengerema kule sisi Buhindi, tuna misitu mingi. Kwa nini serikali isitoe cubic mita 10,000 ikachana mbao za 1 kwa 8 au 1 kwa 10, mkanunua square pipe tukatengeneza madawati nchi nzima, watoto wanakalia mawe wakati tuna misitu imejaa hapa. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, unakuwaje namna hii? Wewe ungekuwa umekalia mawe, wewe ungekuja kuwa waziri wa fedha wewe? He? Inakuwaje namna hii? Lakini naibu waziri wa fedha, mngekuwa mmekalia mawe nyinyi, mngekuja kuwa hivyo katika hali hiyo. Kwani tusitengeneze madawati nchi nzima? Madarasa yaliyotengenezwa kwenye nchi hii yote ya Mama Samia yalikuja na madawati yake. Haya madawati yaliyokuwa na marais wengine waliotangulia, watoto wanakalia mawe kwenye nchi hii. Kwa nini tuna misitu makubwa namna hiyo? Mafinga iko pale imejaa, Sauhili imejaa. Mwenyekiti, naomba nimalizie katika jambo hili. Hili jambo ni gumu. Hatuwezi kujenga madarasa mapya. Yale madarasa yaliyokuwa zamani yote yana hali mbaya, hayana madawati, na hatuwezi kuwa salama sisi wabunge kama watoto wanakaa chini. Tuone huruma katika jambo hilo. Najua nchi ina mambo mengi, lakini kama tumeweza kutoa ruzuku, hakikisheni madawati, watoto wakakalie madawati. Jamani, hili ni jambo kabisa, hoja ya nchi. Madarasa ni mengi, hatuna jinsi. Walimu namna ya kuwafundisha hao watoto, walimu wanapata tabu. Baada ya kusema haya, na kushukuru sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kunijengea jengo la TRA Sengerema. Lakini la muhimu sana, angalieni sheria za kodi, habari ya kudai upya.
Asante sana. Tunaendelea na wachangiaji. Nilimuita Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima.
Naunga mkono hoja Mheshimiwa Mwigulu, asante sana. Hali sio nzuri mjini, hela hakuna.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwa kumshukuru sana.